الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين، أما بعد. فيقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب النجدي رحمه الله تعالى في رسالته القيمة المسمى بالقواعد الأربع، قال رحمه الله تعالى: القاعدة الثالثة. قال: القاعدة الثالثة أن النبي صلى الله عليه وسلم ظهر على أناس متفرقين في عباداتهم، ومنهم من يعبد الملائكة، ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين، ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار، ومنهم من يعبد الشمس والقمر. وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم. والدليل قوله تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. هذا Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala anasema katika kaida ya tatu, utakuwa ufahamu kwamba anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam dhahara ay ursila ala unasin mutafarriqin, kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wenye kutofautiana, fi ibadatihim, katika ibada zao. Minhum man ya'budu almalaika, kuna baadhi yao wale ambao walikuwa wanaabudu malaika. Wa minhum man ya'budu alanbiya was-salihin, na kuna baadhi yao walikuwa wanaabudu mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na watu wema wasiokuwa mitume. Wa minhum man ya'budu alashjara wal-ahjar, na kuna baadhi yao walikuwa wanaabudia miti, wengine ni na mawe. Wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamar, na kuna baadhi yao walikuwa wanaabudu jua na mwezi. Waqatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana nao vita. Walam yufarriq bainahum, na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akufarikisha baina yao. Qaida hii malengo yake au malengo ya muallif rahimahullahu ta'ala katika qaida hii ni bayanu qubhi shirk. Malengo ya muallif rahimahullahu ta'ala fi hadhihi alqaida, malengo yake muallif rahimahullahu ta'ala katika qaida hii ni bayanu qubhi shirki billah, ni kubainisha ubaya wa ushirikina, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bighadhi an-nadhari 'anil mushrak bihi, bighadhi an-nadhari 'anil mushrak bihi, basi na kuzingatia ni nani ambaye anashirikishwa. Yani malengo ya muallif katika qaida hii ni kubainisha kwamba ushirikina ni jambo baya, basi na kumtazama nani ambaye anatumika katika ushirikina huo, sawa kana malakan au kana nabiyan au kana hajaran au shajaran. Sawa sawa ilikuwa ni mtume wa Allah subhana, au alikuwa ni malaika, alikuwa ni jiwe, au alikuwa ni mti. Kwa muallif rahimahullah lengo lake ni kubainisha ubaya wa ushirikina pasi na kuzingatiwa nani ambaye anashirikishwa Allah kupitia yeye. Ndio maana mwisho muallif rahimahullahu ta'ala akasema walam yufarriq bainahum, na wala mtume sallallahu alaihi wasallam akufarikisha baina yao. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kwamba ushirikina usiompendeza Allah subhana ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuabudia mti mathalan, au kumshirikisha Allah tabaraka wa taala kwa kuabudiwa jiwe mathalan, Au kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuabudia mzimu. Lakini wale ambao wanaabudia malaika au wanaabudia mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, huu ni ushirikina ambao haumghadhibishi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa pamoja kwamba watu walikuwa ibada zao ni tofauti, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jamaahum fi hukmin wahid, aliwakusanya katika hukumu moja, nayo ni kwamba wote ni makufar halalu dam wal mal, kwamba wote walikuwa ni makufari ambao ni halali damu zao na madha na mali zao. Tumeelewana? Walikuwa ni halali damu zao na ni halali mali zao. Fahadha muradu almuallif rahimahullahu ta'ala, huu ndio muradi wa muallif rahimahullahu tabaraka wa taala katika qaida hii. Na kuna maneno maarufu yanayosemwa na ahlul ilm, lakini katika kuyafahamu kuna maana mbili tofauti. Kuna maneno yanayosemwa katika njia ya bayan manhaj al-kuffar, kubainisha njia za ukafiri. Wanasema al-kufru millatun wahida. Sasa kusikia haya, al-kufru millatun wahida, ukafiri ni mila moja, ukafiri ni mila moja. Haya maneno yana asli na yana maana. Asili yake maneno haya yamesemwa na wanawachuoni wa faraidh, wanawachuoni wa mirathi. Wanawachuoni wa mirathi wanasema kwamba kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yarithu al-kafiru al-muslim wala al-muslim al-kafir, Muislamu hamrithi kafiri wala kafiri hamrithi Muislamu, hadithi ya Bwana Mtume. Lakini kuna masala wanayataja wanawachuoni wa faraidh, hal yatawarath al-kuffaru fima bainahum al-bayn, makafiri wanarithiana wao kwa wao au hawarithiani? Yani kafiri ambaye ni mnasara anaweza kumrithi kafiri ambaye ni Myahudi, au kafiri ambaye ni mshirikina au mpagani asiye na dini anaweza kumrithi kafiri ambaye ni majusi. Fihi khilafun baina ahli alilm, katika masala haya kuna khilafu baina alulama, warajih anna alkufra millatun wahida. Nini maana alkufru millatun wahida? La, katika wanachuoni wa mirathi, kwa sababu haya maneno kila anaposemwa ni lazima tujue maana yake, ni nani aliyesema na nini aliyekusudia. Nitatoa mfano mwingine, lakini lazima tuelewane katika mfano huu. Kuna maneno tunayasikia yanasema kwamba al-kufru millatun wahida. Haya yana chimbuko na yana maana, yana chimbuko na yana maana. Chimbuko lake maneno haya yameletwa na wanachuoni wa faraidh. Walikusudia masala gani? Walikusudia kwamba Muislamu hamrithi kafiri, kafiri hamrithi Muislamu. Okay, hadha mafrughun minhu, ni jambo ambalo tusimalize. Al-kuffar hal yatawarathuna fima bainahum al-bayn, kafiri mnasara, baba yake kafiri myahudi, ataweza kumrithi kafiri ambaye ni mnasara, baba yake ambaye ni kafiri ambaye ni myahudi? Au kafiri ambaye ni mshirikina mpagani anaweza kumrithi mzee wake ambaye ni mmajusi? Khilafun baina ahli al-ilm, kuna khilafu baina ulama, warajih anna al-kufra millatun wahida, kwamba ukafiri ni mila moja, maana yake ni wanarithiana. Tumeelewana sio? Hiyo ndio maana katika ilmu ya faraid. Haya maneno chimbuko lake limekuja katika ilmu ya al-mirath. Tayeb, lakini pia hakuna ubaya kusemwa katika mlango wa mawaidha kwamba sisi Waislamu, wanasema baadhi ya watu, sisi Waislamu tunabaguana, tunaweza tukabaguana katika vitu ambavyo hapelekei kubaguana, lakini makafiri wote wanakusanyika katika kupiga vita madha alislam, lianna al-islam lianna al-kufra millatun wahida. Tumeelewana? Kwa maneno haya yanasemwa katika mauidha, lakini chimbuko lake ni katika elimu ya mfano wa pili nautoa, idha urifa sababu batula alajab. Mshawahi kusikia maneno idha urifa sababu batula alajab? Tayib, yani mfano kuna mtu ambaye anadai kwamba yeye ni katika Ahlus-Sunna wal Jamaa mathalan, na kuna baadhi ya watu wamesema kwamba si katika Ahlus-Sunna wal Jamaa. Yule mtu akaonekana siku nyingine anashiriki, huyo ambaye si katika Ahlus-Sunna anashirikiana na watu ambao sio Ahlus-Sunna bil ittifaq, Mathalan amehudhuria katika khitma au maulid, tayib, akaja mtu akasema katika kumkosoa yule, idha urifa sababu batula alajab, anakusudia kwamba tukishafahamu sababu ajabu itaondoka. Tumeelewana sisi? Yaani hakuna ajabu kwa yule mtu kwenda kuhudhuria katika vikao kama vile, kwa sababu yeye ni kama wao. Tumeelewana? Fala nastajib, fala na'jab liannana arafna ايش السبب. Sawa? Yanatumika haya maneno na wakati mwingine yanatumika kwa maana isiyokuwa sahihi, lakini maneno haya ni maneno ya kundi linaloitwa al-Ash'ira katika itikadi. Maneno haya yametoka kwa nani? Kwa Ash'ira katika itikadi. Wao wanakusudia kuipinga sifatul ajab, kuipinga sifa ya al-ajab. Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake ni sifatu madha? Al-ajab. Bal ajibtu madha wa yaskharun. Allah anasema katika Qur'an, bal ajibtu wa yaskharun. Ahlus sunna wal jamaa yuthbituna lillahi sifata madha? Al-ajab. Allah anastaajabu, anastaajabishwa na kitu. Al-Ash'ira wanasema wakati gani mtu anaweza kustaajabu na kitu asipokijua sababu zake? Usipojua kitu sababu zake utastaajabu, ndivyo hivyo. Sasa je, Allah hajui vitu, hajui sababu ya vitu? Jawabu lake ni kwamba anajua. Ikiwa anajua, fa idha ulima sababu batula al-ajab. Kwa wao wanaibatilisha sifatul ajab kwa maneno yao haya. Haya ni maneno ya Kiashaira. Tumeelewana? Kwa hivyo lazima kila neno linapo msamiati wa kielimu ujue malengo yake na nani aliyoanzisha, na je unatumika katika hali nzuri au ni wanawachuoni wamekataza kuutumia msamiati huu. Kwa hapa wanawachuoni wanasema al-kufru millatun wahida, ay anna ahla al-islam la yufarriqun baina madha, baina al-kufr, hawafarikishi baina ya ukafiri, kwa sababu al-kufru millatun wahida. Tumeelewana? Ijapokuwa makafiri katika uadui wao kwa Waislamu unatofautiana. Kuna makafiri ambao ashaddu adawatan lilmuslimin na kuna makafiri ambao ashaddu akhafu dhararan, na kuna wale makafiri ambao wana madhara yalikuwa madogo, kama alivyosema Allah subhana kwamba Mayahudi ni wenye uadui zaidi kwa Waislamu kuliko Manasara. Qala rahimahullahu ta'ala, al-muallif rahimahullahu ta'ala anasema waqatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yufarriq bainahum. Unaweza ukaandika kwamba walam yufarriq baina ashirki wa jami'i suwarihi, walam yufarriq bainahum ay lam yufarriq baina ashirki wa jami' suwarihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafarikisha ushirikina na hali zake na sura zake zote. Qala wa dalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqatiluhum, yani dalili ya madha? Dalili ya anna nabii sallam qatalahum. Qala waqatiluhum, na piganeni vita na wao, hatta la takuna fitnatun, ili isije katokea. Hatta inafasiriwa kwa maana ila, na inafasiriwa kwa maana ya ta'lil, inafasiriwa kwa maana ya ila na inafasiriwa kwa maana ya ta'lil. Ndio waliosoma nahwu wanasema fi'l mudhari' baada ya hatta ilikuwa ni mansub bi an mudmaratan wujuban. Kwa hiyo inawezekana ikawa kwa maana ya ila, inawezekana kwa maana ya ta'lil. Kwa waqatiluhum hatta la takuna fitnatun, ay waqatiluhum ila alla takuna fitnatun, wapigeni vita hao mpaka ifikie hatua ya kuto kuwa na fitna. Tumeelewana eh? Qala wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, na dini yote iwe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Almuradu bil fitna, muradu wa fitna hapa na katika ile aya maarufu alfitnatu ashaddu min alqatl, katika aya hii na katika aya ile walfitnatu ashaddu min alqatl, muradi wa fitna ni ashirk billahi subhanahu wa ta'ala, ala qawli Ibn Abbas والحسن البصري وقتادة وجماهير أهل التفسير. قول عبد الله بن عباس والحسن البصري وقتادة وجماهير أهل التفسير kwamba maana ya fitna hapa ni ashirk.
Waqatiluhum hatta la takuna fitnatun hatta la yakuna shirkun, hatta la yakuna fitnatun, kwamba hatta la yakuna shirkun. Kwa fitna hapa sio tahrishu baina nas, sio tahrish baina nas. Qala wa yakuna ad-din kulluhu lillah, na iwe ibada. Almuradu bid-din huna al-ibada, wa yakuna ad-din ay wa takuna al-ibada, na iwe ibada ni Allah subhanahu wa ta'ala. Neno dini katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala lina maana kubwa tatu. Neno ad-din katika Qur'ani imekuja ikiwa na maana kubwa tatu. Maana ya kwanza imekuja kwa maana ya al-mulk was-sultan, al-mulk wa as-sultan. Dini na maana ya ufalme na uongozi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Yusuf ma kana liyakhudha akhahu fi madha, ma kana liyakhudha akhahu fi dini al-malik. Hakuwa Yusuf alayhi salatu wassalam ni mwenye kumchukua ndugu yake katika dini ya mfalme. Hapana, fi dini al-malik ay fi mulki al-malik, katika ufalme wa yule mfalme, au katika sultanu al-malik, katika uongozi wa yule mfalme. Kwa hiyo dini katika aya ile ina maana ya ufalme, na dini maana yake ya pili ina maana ya aljaza. Dini katika maana yake ya pili ina maana ya aljaza. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi alkarim, yawmaidhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq, yawmaidhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq. Siku hiyo Allah tabaraka wa taala atawatekelezea wao dinahum ay jazaahum alhaq, kwa dini kwa maana ya jaza. Kadhalika malik yawmiddin, aya Qur'ani, malik yawmiddin ay malik yawmi aljaza, malik yawmi aljaza. Maana ya tatu adh-dhull wal-khudu'. Maana ya tatu dini na maana ya dhullu wal-khudu', kunyenyekea na kujidhalilisha. Dana almuslimuna lillahi subhanahu ay khada'u wa tadhallalu, khada'u wa tadhallalu. Japokuwa kuna maana nyingine ambazo zinatajwa na ahlul ilm, lakini maana hizi tatu ndio maana kuu za neno dini. Qala wa dalilu shamsi wal qamar, na dalili kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanaabudia jua na mwezi. Qauluhu ta'ala wa min ayatihi al-layl wan nahar, katika aya zake Allah subhanahu wa ta'ala ni usiku na mchana. Washamsu wal qamar, na jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, usiabudie usijusujudie shams jua wala mwezi, sababu hapo ni viumbe. Na ibada wa asajida au sujud ibada ni ibada ambayo hastahiki yoyote katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa dalilu almalaika, na dalili ya kwamba kuna watu walikuwa wanaabudia malaika wa Allah. Qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu, wala ya'murukum wala ya'murakum, na wala hawaamrishi nyinyi Allah subhanahu an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba, kuwafanya malaika wa Allah subhanahu wala kuwafanya mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala ni miungu. Arbaba ni jamaa ya rabb. Qala wa dalilu al-anbiya, na dalili kwamba kuna baadhi yao walikuwa wanaabudia mitume al-anbiya. Qauluhu ta'ala wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, ya Isa ibn Maryam, na kumbuka atakaposema Allah subhanahu kumwambia ya Isa ibn Maryam, a anta qulta linnasi, kwamba je wewe ulisema kuwaambia watu ittakhidhuni, fanyeni mie, wa ummi ilahaini min dunillah, na mama yangu miungu wawili ni kinyume cha Allah subhanahu. Qala subhanak, umetakasika ya Allah subhanahu, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haiwi kwangu mimi kusema mambo ambayo kwangu mimi sio haki. In kuntu qultuhu faqad alimta, Ikiwa nilisema hivyo basi utakuwa unajua Allah subhanahu. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsik, unafahamu yaliyo ndani ya nafsi yangu wala mimi sifahamu yaliyo katika nafsi yako Allah. Innaka antal alim, innaka anta allamul ghuyub. Shahid katika aya hii ni kwamba kuna watu wanamwabudia Isa ibn Maryam, lakini Isa alayhi salatu wassalam atakwenda kuwakana mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi dilalatun ala ibadati al-anbiya. Lakini wanasema ahlul ilm shurah wa risala hii hapa, wanasema al-ayatu al-ula kanat awdah, aya ya kwanza ilikuwa iko wazi kabisa katika dalili kwamba kuna baadhi ya watu wanawafanya mitume kwamba ni wenye kuabudiwa, kwa sababu Allah amesema wala ya'murakum an tattakhidhu al-malaikata wa madha wan-nabiyyin. Kwa aya hii ya kwanza fiha awdah fi dilalati ala hadha min hadhihi, kuliko hii hapa nyingine. Lakini hakuna ubaya kutaja faida katika aya hii itakayomuelezea Isa, ilimuelezea Isa alayhi salatu wassalam pale Allah aliposema ta'lam ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsik. Ahlus sunna wal jamaa yuthbituna lillahi tabaraka wa ta'ala madha? Sifata an-nafs, sifata an-nafs, walaysa an-nafsu kan-nafsi. Naam, na haijawa nafsi ya Allah kama nafsi za lakini nafsi maana yake nini? Nafsi nini? Damu au roho au pumzi? Thalathatu aqwal li ahli al-ilm. Nafsi ni nini? Kuna waliosema nafsi ni roho, na kuna waliosema nafsi ni damu, na kuna waliosema nafsi ni pumzi. Na vyote hivi mtu anapokufa vinakuwa havipatikani. Dhakaraha Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Hadha binisbati al-makhluq, sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha binisbati al-makhluq. Tunaposema nafsi, nafsi ni nini? Ni roho au ni damu au ni pumzi? Dhakaraha Ibn al-Qayyim fi kitabihi Hadi al-Arwah ila Bilad al-Afrah. Kwa thalathatu aqwal, warajih wallahu a'lam annahu min an-nafas, nafsi inatokana na pumzi, japokuwa katika uhalisia inatumika kwa dhati, lakini maana hizi tatu, warajih wallahu a'lam annahu min an-nafas. Tuliangalia neno lenyewe kutokana na nuni, sini na alfa. Nafas ni pumzi, nafas ni pumzi, ikachukua kutoka neno nafas nini? An-nafs. Wallahu a'lam. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa yuthbitun madha lillahi tabarak wa taala sifata an-nafs, kama alivyosema ta'lam ma fi nafsi wala a'lam ma fi. Ingalikuwa ni kosa Allah tabarak wa taala angelimkosoa Isa ibn Maryam alayhi wassalatu wassalam. Al-Ash'ari wanasemaje katika aya kama hizi? Wanasema Isa alayhi salatu wassalam hakukusudia kumthibitishia Allah tabarak wa taala nafsi, lakini ametamka tu kwamba nafsi min babi mushakala, sifatu ish? Mushakala, ay mushakalatu lafzi bil lafz. Ndio falsafa hiyo. Sasa inaanza falsafa huwa inaanzia hapo, mushakala. Kwa kuwa ametaja nyuma nafsi, mbele tu akaamua kutaja nafsi, hana maana kwamba Allah ana nafsi, lakini mushakalatu lafzi bil lafz. Lakini hapa kama angesema tu ta'lam bi nafsi ma fi nafsi wala a'lam fi ma fi dhatika, wala sifahamu ma au wala a'lam ma indaka, wala sifahamu yale yaliyokuweko kwako, ndivyo wanavyokusudia. Lakini tu ametaja kwamba ta'lam ma fi nafsi mushakala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wanasemaje? Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Allah hafanyi khadaa, Allah hafanyi madha? Khadaa. Lakini hadhi min babi almushakala, mushakalatu lafz bil lafz, kuendana tamko kwa tamko, ni falsafa za Ashaira. Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema hawana falsafa hizo. Allah tabarak wa taala athbata li nafsihi an-nafs fa yuthbituna lahu madha? An-nafs. Qala wa dalilu as-salihin qawluhu ta'ala ulaika alladhina yad'un. Hao katika baadhi, yani Itaendana kwamba ni dalili ya masala anayozungumzia muallif hapa kwamba kuna watu wanaabudia watu wema. Ukiwa tukisoma aya hii kwa qiraa ambayo sio mashuhura, qiraa cha Hafs tunasoma sisi katika msahafu, kuna qiraa nyingine kinasoma hivi: ulaika alladhina tad'un, yani shahid min alaya. Hatutoipata huu shahidi wa aya hii isipokuwa kwa qiraa hicho kingine. Tumeelewana? Naam, ulaika alladhina tad'un, hawa ambao nyinyi mnawaabudu. Huyu ni ushahidi kwamba kuna watu walikuwa wanaabudia watu wema. Ulaika alladhina tad'un, hawa ambao mnawaabudu, yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wao wenyewe wanatafuta kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Kwa mahali shahid katika aya hii hatutakuwa na ushahidi isipokuwa kwa qiraa kingine. Ama kwa qiraa hiki laisa hunaka dalilun ala ibadati salihin, hakuna dalili juu ya kumwabudu watu wema, kwa sababu Allah tu anasema ulaika alladhina yad'un, hao ambao wenye kumwabudu Allah subhanahu, yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wanatafuta njia ya kuwakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ushahidi kwamba atakuwa ulaika alladhina tad'unahum, hawa ambao nyinyi mnawaabudu watu wema hao, wao wenyewe yabtaghuna ila rabbihim alwasila. Tumeelewana?
أولئك الذين يبتغون أي الصالحين.
Ulaika alladhina yad'una as-salihin, wale ambao wanawaabudu hao wema. Endelea mbele. Yabtaghuna ila rabbihim alwasila, yani wanaabudu wema kwa kutafuta wasila kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyuhum aqrab. Katika tafsiri za wanawachuoni iko hivi ambavyo mimi nazungumza, wallahu a'lam, kwamba kuna qiraa cha ta sio cha ya. Allah anawahutubia wale ambao wanawaabudia salihin, aba ulaika alladhina tad'un, wale ambao nyinyi mnawaabudu wao wenyewe, yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wanatafuta kwa Mola wao Allah tabaraka wa taala, ayyuhum aqrab, nani aliyekuwa karibu zaidi, wayarjuna rahmata, na wanataraji rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayakhafuna adhaba, na wanaiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa dalilu al-ashjari wal ahjari qawluhu ta'ala, na dalili ya wale ambao wanaabudia miti wanaabudia na mawe, kauli yake Allah subhanahu, afara'aytumul lata wal uzza, tupeni habari, nipeni habari kuhusu Lata na Uzza, wa Manata thalithata al-ukhra, na Manata yule watatu mwingine. Tayeb, wanasema ahlul ilm, haya majina matatu Allata wal Uzza wa Manat, haya ni majina ambayo yalikuwa ni masanamu ya Makuraish wanayaabudia, masanamu ya Makuraish wanayaabudia. Na Allata alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mtu mwema, na sio jina lake Lat, bali hiyo ni sifa yake. Alikuwa ni mtu kana rajulan salihan, alikuwa ni mtu mwema ambaye alikuwa kana yalutu as-sawiqa lilhajij, alikuwa anawatengenezea mahujaji kipindi hicho, alikuwa anawatengenezea mahujaji uji, akawapa chakula cha bure ili wapate nguvu kwenda katika kufanya ibada ya hija. Wakana rajulan salihan, falamma mat, pindi alipokufa, sawaru lahu timthala, walitengenezea wakimchongea kinyago chake, wakawa wanamwabudu Allat, wanamwabudu Allat. Lakini kana rajulan salihan, na Allata sio jina lake, bali ni sifa. Kana yalutu as-sawiq lilhadith. Umeelewana? Ama Manata al-Uzza wanasema ilikuwa ni sanamu walilochonga wao wenyewe, lakini fashtaqu min ismi llahi al-aziz al-Uzza, wakachukua katika jina la Allah subhanahu wa ta'ala al-Aziz, muabudiwa wao anaitwa al-Uzza. Kwa hii inaitwa al-ilhad fi asma'i llahi subhanahu, walillahi al-asma'u al-husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Al-ilhad fi asma'i llahi huwa ishtiqaq min al-ilhad, namna nyingi wametaja, lakini min al-ilhad katika majina ya Allah subhanahu ishtiqaq asma'i al-asnaf min asma'i llahi subhanahu wa ta'ala, kutoa majina ya masanamu katika majina ya nani? Ya Allah subhanahu. Kwa walikuwa na sanamu lao ambalo wakalitohoa jina la Allah al-Aziz wakalita nani? Al-Uzza. Kadhalika wa Mana, Manata ni katika jina Allahu Al-Mannan, jina la Allah Al-Mannan, wakatoa min al-Mannan madha Al-Manan, Al-Manan. Fa hadhihi asnam, masanamu haya yalikuwa yametengenezewa ashjaru, ashjaru kana taabuduha Quraish, Makuraish walikuwa wanaabudia masanamu hayo ya miti. Qala wa hadithu Abi Waqid al-Laythi, kadhalika hadithi Abu Waqid al-Laythi yadullu ala anna hunaka ba'd an-nas, kwamba kulikuwa na baadhi ya watu walikuwa wanaabudia miti. Qala Abu Layth, Abu Waqid al-Laythi, jina lake Al-Harith ibn Auf radiyallahu anhu. Abu Waqid al-Laythi ni Al-Harith ibn Auf radiyallahu anhu. Qala kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Hunain, tulitoka na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea katika vita vya Hunain. Na vita vya Hunain vilitokea baada ya fathu Makkah. Na kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea kwa Hunain. Hunain ilitokea baada ya vita, baada ya fathu Makkah, baada ya fathu Makkah. Ni vile vita ambavyo Waislamu walikosa ikhlas, wakajigamba bikathratihim, wakajigamba bikathratihim. Allah akataka kuwaonyesha kwamba laysat al-ibra bilkathra, au kwa lugha nyingine laysat al-ibra bilkimiyya wa inma al-ibra bilkayfiyya. Laysat al-ibra bilkamiyya walakin al-ibra bilkayfiyya. Mazingatio hayapo katika idadi, lakini kumko vipi, hata mmoja tu. Kwa anasemaje Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu, aljamaa ma wafaqa alhaq wa in kunta inna Ibrahima kana umma wa huwa rajulun wahid. Kwa alikuwa umma lakini ni mtu mmoja. Tayeb. Kwa hivyo walipotoka katika fathu Makka wakaanza kusema Waislamu, lan nughlaba al-yawma min qilla, hatutoshindwa kutokana na uchache kwa sababu tuko wengi sana. Allah akawapa mtihani, akamwambia wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat. Kwa hivyo anasema hapa kharajna ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam ila Hunain. Qala wa nahnu hudatha ahdin bikufr, ili hali na sisi ndio kwanza tumetoka katika ukafiri siku za karibuni, yani muslimi Makka, wale waislamu wa Makka baada ya fathi Makka. Qala rahimahu qala walilmushrikina sidratun yaqufuna indaha, na tukawakuta na washirikina wana mti wa sidra. Sidra ni mti gani? Mkunazi. Yaqufuna indaha, wanafanya itikafu mbele ya mti huo. Wayunawituna wayanutuna biha aslihatahum, na wanazipachika katika mti huo silaha zao tabarukan, ili kupata baraka. Wanaamini wakiingia katika vita silaha zao wanapoziweka katika ule mti kuzitundika wanapata baraka. Yuqalu laha dhatu anwati, mti huo unaitwa dhatu anwat, yani mti ambao anwat ni kutundika ile zile sime zao. Qala famararna bisidratin, tukaupitia huo mti. Faqulna ya rasul Allah, tukamwambia ewe mjumbe wa Allah, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, sisi tutengenezee na sisi mti kama vile ilivyokuwa na makufari nao wana nini mti. Mti huo wanaitakidi katika fitika shajara baraka, katika mti ule kuna baraka. Fayunawituna biha aslihatahum, ili wapate kuweka silaha zao. Qala alhaditha ay akmil alhadith. Kuna qiraa ngapi katika neno kama hilo alhadith? Ukiliona soma utakavyo, wala sije mtu akakosea akakosoa kwa sababu umekosea. Neno kama hilo, mfano umesoma innal ladhina kafaru alaya, wala usiishie na asukun, malizia, soma vyovyote vile, alayata, alayatu, alayati, vyovyote vile sawa. Alhadithu ay hadha alhadith, hadha alhadithu, alhaditha ay akmil alhaditha, alhadithi ila akhir alhadithi. Kwa soma utakavyo tu, akikosoa mwambie inajuzu thalathatu awjuh. Kwa ukisoma alayata, alayatu, alayati, hay hadhihi alayatu, akmil alayata ila akhir alayati, ndio naam. Kwa hiyo inajuzu yote. Nahau soma soma tu kidogo, utajua namna yote ya kuchoropoka. Nahau kitu rahisi kabisa. Kaida hiyo tumemaliza. Malengo ya muallif rahimahullahu ta'ala Katika qaida hii, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam haraba wa hadhara min ash-shirki wa ahlihi min jami'i suwarihi wa anwa'ihi. Qaida hii malengo yake anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam haraba, amepiga vita, wa hadhara, na ametahadharisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametahadharisha madha? Ashirki wa ahli, yani ashirki wa ahli, kuhusu ushirikina na watu wake, bijamii suwarihi wa anwa'i, kwa ushirikina wote. Man kana ya'budu sanaman au ya'budu hajaran au ya'budu shajaran au ya'budu malakan au ya'budu nabiyan au chochote au qabran, fahadha mushrikun billahi subhanahu wa ta'ala, yuqatal kama yuqatal ghayruhu. Tumeelewana? Hadha muradu almuallif rahimahullahu ta'ala, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.